Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Vizuri, kulikuwa na zama za Okwi.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Ulikuwa ukimtaja Okwi, yani kwanza sio ukitaja Simba unamtaja ni kama vile unamzungumzia Okwi.
Okay. Okay, yeah.
Okwi alikuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya vilikuwa tofauti na Chama. Kwa hiyo hapo katikati ikapotea kidogo, ikarudi tena Simba.
Eh.
Kwa hiyo ile Simba ilivyorudi tena ikarudi na zama za Chama.
Mm.
Zama za Chama, zama za Chama, nisikilize, zama za Chama zinatofautiana na Okwi licha ya kwamba wote walikuwa ni watawala katika nyakati tofauti ambazo Simba ilikuwa iko vizuri, na ndio maana leo hii unaweza ukataja kati ya Okwi na Chama na mashabiki wa Simba kagawanyika.
Hii inarudi na nani sasa? Maana baada eh. Eh. Mm. Ukaleta mjadala una mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki.
Kagawanyika. Yes, kabla ya Chama ulikuwa ukimzungumzia Okwi Simba, yani watu wote wanajua sasa huyu anayekuja ni mtu gani au ndoroo yao, yani huwezi kuambia kitu.
Eh. Mm.
Lakini kwa hiki ambacho naye Chama amekionyesha, washabiki wa Simba watakuwa wamegawanyika.
Mm.
Ukisema kati ya Chama na Okwi, wapo watakaokuwa wamegawanyika kwa sababu flavor ni tofauti.
Mm. Okwi amechukua mataji mangapi?
Flavor, unajua kuna flavor, flavor mbili tofauti, si kama umenielewa?
Eh. Eh. Eh.
Ehe, flavor mbili tofauti, licha ya kwamba wote wamecement legacy yao kwenye klabu ya Simba, licha ya kwamba wote walikuwa ndo vilele vya ubora wa Simba yenyewe, lakini flavor zao ziko tofauti.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mgawanyiko utatokana na flavor zenyewe, yani kila mtu na flavor yake ambayo anaikubali. Kwa ndio maana nasema hata katika wakati ambao inaweza ikarejea kuwa vizuri Simba, inaweza ikaja na zama za mtu mwingine.
Eh. Mtu mwingine.
Ehe,
Hii ya sasa hivi bado hatujamuona mtu mwingine wa kumfunika Chama.
bado ni Chama, bado bado, na inaweza ikachukua muda ambao mpaka Chama aondoke.
Eh? Na. Ala.
Mpaka Chama aondoke, then anaweza kaja mtu mwingine ndo, kwa sababu hata Chama mwenyewe alikuja baada ya Okwi.
Mm.
Angekuwepo naye wakati wa Okwi tungesema of course.
Eh, angestruggle na yeye kujitengenezea himaya ndani ya Simba.
Kwa hiyo whoever ambaye anakuja sasa hivi ana kazi kubwa ya kuondoa utawala wa Chama, na ndio maana uliona Chama alivyoondoka na Chama alivyorudi bado kaendelea kuwa mtawala.
Eh. Wa Chama. Mm. Mm.
Wapo watu ambao walikuwa wameanza kutengeneza kieneo chao alivyokuwa hayupo, alivyorudi kachukua tena, yani kama kawaida.
Eh, alivyorudi tu kijiji chake kama kawaida.
Ehe, kwa hiyo huyu atakayekuja itabidi amsubiri Chama aondoke.
Eh. Kwa hiyo ni kati ya wale ambao sasa hivi ukiwauliza unaionaje timu utasema kwamba bado haichezi kwa kuvutia kama kipindi cha hapo kati hapo kabla Chama hajaondoka na baadaye kurudi.
Si, yani hiyo sio mimi ukiniuliza ni kitu ambacho kiko very obvious.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Lakini mimi ushauri wangu ambao unaenda kwao kwa wakati huu, matokeo ni muhimu zaidi kuliko style.
Eh. Kwa wakati huu,
Ehe, kwa sababu wako kwenye msimu wapo kwenye misimu miwili ambayo wamepoteza ufalme tuseme au utawala.
wakati timu inajitafuta. Eh. Eh, utawala wao.
Huu ni msimu wa tatu kama wakifanya kama ikiwaendea tena ndivyo sivyo.
Eh, utakuwa watatu.
Kwa hiyo kwa wakati utakuwa ni watatu kama ikienda ndivyo sivyo.
Eh.
Kwa hiyo kwa wakati huu ni muhimu zaidi timu kurudi kwenye njia kuliko kuangalia staili ambayo inarudia kwenye njia. Yaani ukianza kubabaika na staili baada ya kuangalia mwelekeo, ndo changamoto inakuanzia. Ndio maana majuzi hapa nilitolea mfano wa Yanga,
Na timu ni lazima kwanza timu aze timu irudi katika njia yake, alafu ndio mfalme atakapopatikana.
ndo uanze kujitafuta staili, yani ndo staili ianze, yani ndo yani matokeo ni bora kuliko staili.
Ah.
Saizi watu wanazungumzia staili ya upatikanaji wa matokeo na sio matokeo. Hiyo ndo shida.
Mm.
Sio kama unanielewa. Yaani saizi watu hawalalamiki timu kushinda au hawalalamiki matokeo, wanalalamikia mbona hatuchezi vizuri.
Uh-uh. Eh. Hatuchezi shinda.
Mmeshinda. Hilo ndo la kwanza kabisa.
Eh, boom tulieni kwanza.
Ehe. Kwa hapa wanatakiwa wajue kwamba mwaka huu kama vile ambavyo Yanga alikosa miaka 4 mwaka juzi ambao ndo alikuwa anachukua kwa mara ya kwanza, Yanga hakuangalia staili aliyotumia kuchukua.
Eh.
Kwanza nichukue, staili ni kitu cha baadaye, yani kwamba ikitokea nimechukua in style sawa, lakini kwanza hiki tulichokikosa kwa miaka 4 tukirejeshe.
Eh. Mm. Tukichukue.
Kwa hiyo vivyo hivyo lengo la viongozi, lengo la wachezaji na lengo la mashabiki wa Simba linabidi liwe hili, kurudisha utawala.
Mm. Liwe moja.
Unajua ukitazama Simba miaka 2 hawajachukua ubingwa.
Eh.
Hii si kitu nzuri kwa mashabiki ambao wamezoea furaha. Almost miaka 4 walikuwa wamedominate soka la Tanzania. Kinachowashangaza zaidi ni kwamba viongozi wanafanya usajili wa wachezaji baadhi wenye quality, lakini kwa nini performance nzuri haionekani? Baadhi wanaolalamika ni kwamba Simba wana mashindano magumu mbele yao, wana Super League inakuja, Though Simba hawataki kwenda kushiriki, wanataka kwenda kushindana.
Mm. Kushindana.
Kuna CAF Champions League opponent mechi ya kwanza 2-2, wanataka kupita, hawataki kushiriki. Bado kuna ligi kuu, wakimtazama mshindani wake mkubwa Azam na Yanga wana perform vizuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanaopiga kelele unaweza ukawaelewa kwamba okay, performance wanaoiona sasa hivi haiwapi guarantee ya kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa yanayokuja. That's why wanakuwa wanapiga kelele. Lakini mimi Winga nadhani over the weekend ilibidi tu nikae chini niweze kufanya tathmini kwa nini Simba wanafanya vibaya. Na moja kati ya vitu ambavyo nimegundua kitu kikubwa ambacho kinawasumbua this season, wachezaji wao wengi sana intensity yao iko chini. Yani ukitazama intensity ya Simba wanayoanza nayo sio wanayomaliza nayo. Wakiwa wana mpira, jinsi ambavyo wana flow kutoka nyuma kwenda katikati ya uwanja kwenda mpaka kwenye final third, unaona kabisa intensity iko chini, wanakuwa slow slow slow. Sometimes unahitaji kupeleka vitu kwa uharaka ili uweze kuwafungua opponent na kufunga magoli. Intensity nyingine ambayo inaonekana kuwa down ni pale ambapo wanapoteza mpira. Jinsi gani ambavyo wanafanya pressing. Tazama opponent ambao wanacheza na Simba this season, ni rahisi kutoka nyuma kwenda kuwafikia kina Che Malone na kina Inonga. Kuna wakati opponent wanakosa magoli na kuna wakati wanafunga magoli. Rejea mechi na Mtibwa Sugar, tazama kitu ambacho kilifanyika. Njoo tazama mechi ya Power Dynamos, tazama makosa yaliyofanyika. Tazama mechi ya juzi ambao wamecheza na Coastal Union. Kama Ajibu Mahabadi wangekuwa clinical enough kwenye goli la Simba, tungekuwa tunazungumza stori nyingine. Kipindi cha kwanza walikuwa na nafasi hizo tatu. Why wanafika kwa urahisi? Ni kwa sababu intensity ya wachezaji wa Simba kwenye kufanya pressing, kumzuia mpinzani asijenge mashambulizi kwa utulivu, bado iko down. Kwa hiyo kwa nini inasababisha intensity yao iko down? Intensity always inazalishwa kwenye uwanja wa mazoezi Mkule, jinsi gani ambavyo mwalimu anawatengeneza wachezaji wake. Baadhi ya wachezaji wa Simba fitness zao ziko down, ziko chini. Wachezaji wao muhimu ambao msimu uliopita walikuwa ni wazuri kwenye kufanya pressing, tunamzungumzia Saido Ntibazonkiza, this season bado anajitafuta, sio yule Saido. Mtazame Saido bila mpira, jinsi gani ambavyo ana jog uwanjani. Mtazame Saido Ntibazo, nani Saido Kanute ni moja kati ya hao dynamic presser kwenye ligi yetu ambao tuko nao. This season ana struggle for form, hana form kabisa. Mtazame Onana, moja kati ya wachezaji ambao walianza vizuri msimu, ghafla amepoteza, ame lose concentration, hayuko tena kwenye kikosi cha kwanza. Mtazame Luis Miquissone, fitness iko down. So hichi ili Simba waipate the best performance ambayo wanaitaka wao, Robertinho fitness coach lazima lazima kwenye uwanja wa mazoezi watafute njia sahihi ya kurudisha fitness kwa wachezaji. Fitness ikisha kuwepo, intensity itapatikana. Intensity ikipatikana, confidence itapatikana, zitaanza kupigwa pasi sambusa. Wao mashabiki wanaangalia, Biriani litarejea, matokeo mazuri yataanza kupatikana, confidence itarejea kwa mashabiki kwamba okay, tunamweza Al Ahly Cairo.
Biriani litarejea.
So ni moja kati ya analysis I think ambayo nimeweza kufanya na nadhani ni up to mwalimu na benchi la ufundi wakikaa, kwa sababu bado wana muda, wanapata matokeo, wanaweza wakarekebisha na vitu vikakaa sawa.
Sio kitu rahisi, usajili sio kitu rahisi sana.
Okay. Eh?
Mi nadhani focus yao kubwa iwe kwenye matokeo, kwa sababu matokeo tayari wanayapata. Style ni kitu ambacho kitakuja. Unajua kwenye ule msimu fulani ambao alishawahi president wa Yanga alishawahi kusemaga tukikosa ubingwa niulizwe mimi, na waliukosa hawakuupata.
Ndio, naikumbuka ile.
Kama unakumbuka.
Aliulizwa
Sasa ndio hivyo, yani unajua yeye labda alifanya pati yake, msimu uliofuata ndo akachukua.
na msimu uliofuata sasa alijifunza.
Kwa hiyo sometimes hivyo hizo vitu zina happen. Unajua sasa hivi of course Simba nao wako kwenye kupigania kurudisha huo utawala wao, lakini hivyo vitu viwili haviwezi kuja kwa wakati mmoja, yani kushinda na kurudisha style kwa wakati. Hivyo vitu
Haviwezi vikaja kwa, ni nadra sana.
yani hivyo vitu vinapatikana mnapokuja kutulia, ndo hizo style zinakuja. Sasa hivi hapa itakuwa ni ingiza toa nyingi sana, yani kwamba ingia toa, mchezaji huyu umeleta, huyu umetoa, umefanya hivi mpaka mje kujipata. Lakini sasa omba Mungu wakati huu ambazo hizo ingia toa zinafanyika na matokeo yao ya upande wako. Kwa hiyo kama ingia toa zinaendelea kufanyika alafu na matokeo hayako upande wako, ni changamoto kubwa. Kwa sababu leo hii mimi nikikwambia wachezaji ambao walikuwepo kwenye ule msimu ambao Hersi anasema wakikosa ubingwa waulizwe yeye, ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye kikosi wanaweza wasizidi wawili.
Ah, sio. Yeah.
Inawezekana ikawa Kibwana ndo mchezaji aliyebakia.
Kibwana Shomari. Sure. Katika huo msimu.
Inawezekana. Kibwana huu si mwaka wa 4. Kibwana huu mwaka wa 4 anacheza.
Kibwana na Job, Kibwana katangulia. Akaja Job. Baadaye akawafuata mdogo wao.
Kwa hiyo inawezekana kwa sababu hapo nadhani Kibwana na Fei ndo walikuwa wamebakia labda.
Msheli.
Hivi unadhani kwamba
Diarra alikuwa hayupo bado.
Ya Diarra jamani, huyu si ndo msimu wake anaenda watatu.
Ojojobu, unadhani kwamba Robertinho atakuwa na garantia ya kuwa na maisha Simba pamoja na kwamba anapata matokeo, lakini kama performance ya timu itaendelea kubaki down?
Bakari.
Kwa sababu nimewahi kushuhudia baadhi ya makocha wakubwa duniani kwenye vilabu vikubwa wanatimuliwa, timu ilikuwa inapata matokeo. Kwa mfano itazame Real Madrid ya Jose Mourinho, walienda kuchukua ubingwa, timu ilifunga magoli ya kutosha, lakini mwishoni mwa msimu walimfukuza. Timu kubwa inatakiwa kushinda kwa ushawishi, mpira uonekane, yani sio tunafunga goli moja afu dakika 80 tumeshikilia roho, yani kwamba linarudi mashambulizi ni kwetu bwana, mpira utembea, zipigwe pasi 20 hakutaka hiyo.
Perez hakutaka kuishi maisha hayo.
Tazama maybe Roberto Di Matteo na Chelsea, amechukua akiwa kama caretaker, amechukua Champions League kwa mara ya kwanza. Watu walisema why not asipewe, lakini watu waliamini aina ya mpira anaofundisha na jinsi ambavyo timu ina perform sio utamaduni wa Chelsea.
Wa Chelsea.
Baada ya kuchukua ubingwa Di Matteo alipewa timu, sema akaanza kufanya vibaya.
Au itazame ile Yanga ya Kimpotki. Kimpotki I think alifundisha mechi 7. Yanga hawakuwahi kupoteza mechi.
Mechi 4.
Zilikuwa mechi.